Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nahmaduhu wa usalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu alqawl wa ba'd. Faya ayuha ikhwatu almuslimun, qala Allahu ta'ala fil kitabil aziz: ya ayuha alladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Qala Allahu ta'ala fil kitabil aziz: yubassarunahum yawaddu almujrimu lahu yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'aw'a. Innal insana khuliqa halu'a idha massahu sharru jazu'a wa idha massahu alkhairu manu'a illa almusallin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal amiru ra'in wal rajulu ra'in wal mar'atu ra'itu ala ahli albayti wa waladihi, fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ndugu zanguni katika imani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia na akatuwezesha kuonana tena kwa muda huu wa asri, wakati wa Ijumaa tulikuwa pamoja, alhamdulillah, tukazungumza machache, tukasema wakati wa asri insha Allah tutakuja kufungua channel mbalimbali kutokana na Uislamu wetu ambao alotuachilia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika umma huu, na yeye akamtahadharisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye kigezo katika umma huu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Allah anasema kwa hakika mmepata kwenu nyinyi kigezo kilichokuwa kizuri, isipokuwa hakuna mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na yeye aliambiwa juu ya dhamana aliyopewa aoneshe mfano. Ya ayuha nabiyu inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum. Ya ayuha alladhina amanu inna min azwajikum wa auladukum aduwwan lakum fahdharuhum. Imekuja aya namna hiyo Surati Taghabun katika aya ya 14, kama sikosei, katika juzuu ya 28, Taghabun katika aya ya 14.
Kadhalika vile vile akaambiwa mtume mwenyewe, ya ayuha nabiyu, ewe mtume wa Allah, inna min azwajikum, hakika ya wakezo ambao uliowaoa na wakezo vile vile ambao uliowaoa, awaambie yudininna alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allaha ghafuran rahim. Kama sikosei, Ahzab katika aya 59 kama sikosei, awaambie wakeze na watoto wake, wanisail mu'minin, awaambie na wanawake wote waliokuwa wana imani ya kumwamini Allah, yudininna alayhinna min jalabibihinna, amri aliyopewa waambie wakezo wajitupie shungi zao, wazihifadhi tupu zao. Kuna aya kama sura mbili zimefanana hizi aya. Surati Maarij ukienda kuangalia kwenye aya kama 32 hivi au 33, na ukienda kuangalia Surati Almu'minuna ukienda kuangalia kwenye aya kama ya 4. Hizi yote aya hizi zinaonesha wazi ya kwamba mwanamke hifadhi yake iwe kubwa sana. Tumepewa dhima na tusimamie wanawake kama ni wanawake. Allah ndo akamwambia, we Muhammad, uwe ni mfano, waambie wakezo wabanatika na watoto wako, wanisail mu'minina, wanawake wote wa Kiislamu, yudininna alaihinna min jalabibihinna. Sio awambie wakeze tu na watoto wake tu, la, bali na wanawake wote. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhima hii tumeichukua sisi tuliyobakia. Mtume wa Allah akatoa dhamana na yeye akachukua dhamana juu ya mwanamume yoyote atakayekuwa na watoto wanawake wawili, akawalea watoto hawa wa kike mpaka Allah akijaalia akawaozesha, baada ya kuozeshwa wakaishi na waume zao, basi Mtume wa Allah akaonesha vidole viwili, nitakuwa pamoja nao kwenye janna. Mwanamme huyo nitakuwa pamoja naye kwenye janna. Sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, kama huna wawili unaye mmoja? Akasema naye vile vile kadhalika, nitakuwa pamoja naye kwenye janna. Kinyume yake, mwanamme yoyote aliyokuwa ana mtoto wa kike au ana watoto wa kike akawa hakuwalea vizuri, watoto wakawa wahuni, watoto wakawa wameshinda, watoto kinyume yake kwamba wewe mwanamme utakuwa umekula hasara kubwa. Ukitembea mikoa mbalimbali na haswa ukenda Dar es Salaam, jiji la lawama, waulizeni akina mama wanaoishi Dar es Salaam jinsi vile alivyo mwanamke ndo anavaa nguo, anajidhihirisha mwanamke kwamba mimi Allah kaniumba hivi. Mwanamke anaweza akakupitia mbele yako mpaka wale wanawake wenzake wakashangaa, yule mtoto ndo kweli anawalezi yule, kweli mtoto wa Kiislamu. Tena mimi kuna wakati nilikuwa nasema hakuna wanaume wanaoshangaa kwa sababu mazingira washayazoea. Nikamkuta mtu anasikitika siku moja Dar es Salaam, niko maeneo ya dukani, Kapita mtoto wa kike, mtoto wa rafiki yake, yuko jirani yake, mtoto wa rafiki yake kavaa nguo ile ya kubana, kavaa suruali tena ya mpira, na mtoto mashallah, alhamdulillah, mtoto mdogo hajaoleka bado, lakini Allah kajua kuumba, katengeneza. Maana yake Allah vile anavyojua kutengeneza. Fatabarakallahu ahsanal khaliqin, kwa sababu Allah ni mbora wa kuumba katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kuna watu wanawaumba mpaka ukimuona mwanamke huwezi kuangalia mara moja. Jamaa anasikitika, anasema da, yule mtoto kweli wa rafiki yangu, mavazi yale aliyovaa. Anasikitika, yupo dukani ananunua vifaa vya nyumbani kwake na mimi ndo nipo. Nikamwambia yule jamaa, mimi nilifikiria nyinyi wa wanaume wa Dar es Salaam mshayazoea haya mambo, hamusikitii. Akasema ah, bwana we masara bwana we, hatuna la kufanya tu bwana we, lakini bwana lazima tusikitike. Nkamwambia, kwani haya si mazingira ambayo watu wa Dar es Salaam ndivyo walivyolelewa na wazazi wao hivi? Akanambia hata sio wote bana. Nkamwambia hata hebu tukae kwanza hapa kitako tuangalie watoto wa Kiislamu jinsi watakavyopita hapa. Unaambie wote hawa si Waislamu? Mimi nahisi wanawake wa Dar es Salaam wameachiliwa sana, ndivyo walivyolelewa hivi. Wazazi wanamuona haiwezekani mtoto wa kike umemzaa, umekulia naye, ukamsomesha, ukamaliza, unamtafutia nguo. Leo mtoto wa kike atoke ndani ya nyumba, anaonesha mavazi yake, anaonesha kiwiliwili chake, mpaka nguo yake ile ya mwisho ya ndani, mtoto wa kike unaiona. Na si hivyo tu, wengine hivi sasa Tanzania mpaka kuna timu ya Simba ya wanawake. Ah, Waislamu, mwanamke unamvalisha bukta. Mola mtukufu aliyeomba anasema yudininna alaihinna min jalabibihinna, Taghabun aya ya 19, aya ya 59, anasema Allah, wanawake wenu yudininna alaihinna min jalabibihinna, wavalisheni nguo zao, adna watajulikana wanawake hao, ayurafna, watakuwa hawafanyiwi bugdha, istirizai ya aina yoyote. Wakana Allah, na amekuwa Mola wenu ghafurun, ni msamehevu, arrahim, na ndani yake mna rehema zake. Kwa vile mtoto wa kike kuvaa nguo iliyokuwa na stara, akavaa nguo, hadhihirishi mwili wake, hadhihirishi kiwiliwili chake, makalio yake. Kwa maana Allah anasema ghafurun, akivaa hilo vazi yeye Allah atamsamehe, arrahim, atapata rehema za Allah. Nini rehema za Allah? Atapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mtoto wa kike mwenyewe atapata pepo ya Allah, atapata rehema za Allah. Mtoto wa kike ahifadhiwe, asivae bukta akacheza mpira. Anakwenda Fatuma Abdallah, anakwenda Fatuma Abdallah. We unajua Fatuma alikuwa ni nani? Fatuma alikuwa ni mwanamke pekee. Fatuma binti Rasul, mpaka watu wanamuendea Fatuma kutafuta uchunguzi, kufanya risachi, mtoto huyu kalelewa vipi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu wanachunguza, wanafanya research. Leo Fatuma aingie kwenye uwanja wa mpira na bukta atangaziwe, anakwenda Fatuma, anakwenda Fatuma, Fatuma, Fatuma. Aibu kubwa mno katika Uislamu. Na watoto hawa sisi ndiyo wasimamizi, wanawavyuoni ndiyo wasimamizi. Allah kamwambia mtume wake, wanisail mu'minina, na wanawake wote waliokuwa wametamka la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Waambiwe wanawake wote Wafanye nini? Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wajitupie shungi zao, alaihinna, juu yao, min jalabibihinna. Wakaja wanavyuoni wakasema alaihinna min jalabibihinna, juu yake ile shungi, hata kama watavaa niqab. Wakasema neno alaihinna min jalabibihinna, juu yake kuwa na vazi maalum. Wanawake wanashindana hawa kwa uzuri bwana. Jibril alikwenda kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kumtembelea, kumpelekea ujumbe. Alipofika alikaa nje Jibril salam, kukaa nje na gonga mlango kwa mtume wa Allah. Anatoka Mama Aisha, anamkuta mtu wa ajabu ajabu kidogo, alishangaa shangaa, akamwambia huyo ni Jibril, mwambie apite ndani. Jibril akashindwa kupita ndani. Hebu msikilize mtume wa Allah na Jibril wanazungumza baina mwenye kuteremsha wahai na mwenye kuteremshiwa wahai. Mtume anateremshiwa wahai, Jibril anateremsha wahai. Jibril alishindwa kupita ndani. Alipoulizwa na mtume wa Allah mwenye kumteremshiwa wahai, mbona umeshindwa kupita ndani? Na nyinyi mmeondoshewa matamanio, nyinyi malaika hamna matamanio ya kutamani. Ukimuona mwanamke, malaika akimuona mwanamke hana habari, matamanio kaondoshewa malaika. Sasa Mtume Muhammad salama hilo likamshangaza, wewe ingia tu nyumbani kwako, nyumbani kwangu, kwa sababu nyinyi hamna matamanio. Jibril akasema la, sio hivyo, lakini hatukuruhusiwa sisi kuona mwili wa mwanamke vile jinsi ilivyo, na haswa nyumba hii ya mtu aliyekuwa tukufu, haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakatihim fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun. Watakaopata pepo, walladhina hum, wale ambao lifurujihim, tupu zao, yuhafidhuna, wanazihifadhi. Hata kama mimi ni Jibril sina matamanio, lakini kuingia nyumbani kwa mtume wa Allah kumuona mwanamke fawahishan, haiwezekani jambo hilo. Kwa nini? Allah akasema illa, isipokuwa ala azwajihim, isipokuwa wanawake kwa waume zao ndo waonane miili yao, watalala sehemu moja, kitanda kimoja, wataingia chooni pamoja. Ukienda kuangalia Bulughul Marami, ukienda kuangalia na vitabu vingine Fiqh Sunna na vitabu vingine Riyadhu Salihin, ukienda kuangalia kwenye milango ile inayoeleza habari ya tahara, anasema Mtume aliingia na baadhi ya wakeze ndani ya choo na akakoga fi jafnatin wahida, ndani ya chombo kimoja, Mama Aisha na mtume wa Allah, au na mwingine anaingia chooni na mtume wa Allah, wanakoga pamoja. Yuko mwanamke anoweza leo kashamaliza haja yake nyumbani na mumewe, aingie chooni yeye na mumewe. Yuko mwanamke anaweza au mwanamume anaweza? Ndo utamuhimiza sasa, e bwana we, wife we, fanya haraka utoke bwana. Kwa nini? Mke yuko chooni. Kumbe mtume alikuwa akiingia yeye na wakeze. Anasema msimuliaji ya kwamba alikuwa anakoga baadhi azwajihin, baadhi ya wakeze, fi jafnatin wahida, katika chombo kimoja. Mtume anajiminia naye anajiminia, yule anamiminia mwenzake maji na huyu anamiminia maji mwenzake. Mtume kaonesha mfano huo.
Choo kimoja, chombo kimoja. Alikuwa akikoga na Mtume, na Mtume na wakeze, anaonesha ule upendo jinsi unavyokuwa watu wanakogeshana bwana. Mpaka Mtume wa Allah Bibi Khadija alikuwa akikoshwa kama mtoto. Mama Aisha akaja akashangaa, Bibi Khadija kashakufa, Mtume anamkumbuka Bibi Khadija. Anamkumbuka nini? Anaporudi harakatini mwake katupiwa mavumba ya kondoo. Mtume alikuwa ananuka, makafiri wanamtupia. Bibi Khadija alikuwa akirudi Mtume wa Allah ana chano chake maalum. Chano nini chano? Wa vijana wengi chano hamkijui wenyewe, hamjakaa na wazee labda. Chano. Chano ni chombo kimoja hivi kinatengezewa miti, kinakuwa mfano kama ya hii tunazungumza mfano wa sinia, mithili ya sinia, lakini kinakuwa kitu cha miti wanatengeza wazee, chano hicho. Halafu Mtume alikuwa akiwekwa kwenye chano chake maalum, anavuliwa nguo, anakoshwa kama mtoto mdogo, anasuuzwa kama mtoto mdogo. Na ndiyo maana Mtume alipoondoka mama Bibi Khadija, alipokuwa mama Aisha anafanya maudhi, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Muhammad, mimi asa rabbuhu in talaka kunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitat qanitatin taibatin abidatin saihatin thayyibatin wa abqara. Taharimu hiyo, kaiangalia taharimu kama aya 5 ya 5 hivi. Maudhi yamekuwa mengi kwa Mtume wa Allah pamoja na wakeze Mama Aisha na Mama Hafsa, watoto wadogo kawaoa wao, wakaona ule wivu wa choyo, wivu wa chuki ndo wivu. Kumbe wivu ni kumtengezea mwanamme asiwe na mwanamke mwingine, asilewe na mwanamke mwingine. Mwanamme anasingwa, mwanamke anasingwa, kuna chai ya fikra, kuna chai ya mawazo, kuna hivi na hivi, bibi na bwana. Leo mwanamme uko tayari ukaangalie Manchester na Liverpool na Simba na Yanga, bibi kashajitia wanja, kashakupikia chai ya maziwa, wewe uko Simba na Yanga. Halafu wewe unakuja wanawake wa leo bwana hawana mapenzi. Wewe umependa zaidi mpira kuliko ule muda wa mke na mume. Mtume anasema saa 2 marufuku mwanamme kumtembelea mwanamme mwenzake au nyumbani kwa Muislamu mwenzake baada ya salati ni isha. Kuna nini hapa? Kuna madavudavu fulani hivi, kuna mapenzi fulani hivi, kuna taskunu fulani hivi, kuna vitu Allah anasema kwamba litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia pale, pana utulivu maalum bana. Lakini leo majumba yetu mengi yana TV. Leo yani leo mapenzi ya leo ya kuekti ndani ya TV. Umwone Mtanzania kaekti, kampiga bushu, kalala na mwanamme, kalala na mwanamke, wala si mkewe, na hivi na hivi. Na maentazi wengi hawajaoa, mabarobaro. Maentazi mengi mabarobaro hayajaoa. Hata hawa Kihindi hawa, hata hawa Kihindi hawa wanaende kuekti ndoa, wanaenda hii hata Watanganyika hawa unaona kuekti, manake mie na kumisi sijui na kulavu na kuoo na kuee, wengi hayajaoa. Sasa mtu hajaoa atajua mapenzi? Weye unaiba mapenzi. Mtu hujaoa huwezi kuwa na mapenzi wewe, huwezi kuwa na mapenzi. Kwa hiyo Mtume alikuwa akikoga na baadhi ya wakeze ndani ya chombo kimoja. Kaangalia kwenye hadithi, tena hadithi ziko live.
Wala hakuna kificho kama mnavyofikiria nyie kwamba mtu sijui manake akikata na mkewe avae nini kidogo ajibanebane. Live hakuna chenga bwana. Watu wa negative blue, watu wa negative X wanaona live hivi hivi kwenye X, na mpaka mwanamke anakubali, anachukuliwa move kamera, watu wanakula vitu hivi hivi, na mwanamume unamwona hivi hivi anakula vitu live kwenye X. Ije kwa mke na mume bwana, wachukuane wahuni huko, tuka XX, watu wana XX. Wewe mke na mume eti ujibane bane. Uislamu hakuna hivyo. Allah anasema ya kwamba illa, isipokuwa ala azwajihim, isipokuwa huyu mwanamke kwa mumewe na mume kwa mkewe, au ma malakat aimanuhum, au wale walioamiliki wanawake waliowapata wakati wa vita Suria, wale washatekwa wakafiri wametekwa, Muislamu anapewa, yani fidia yake ni ile kwenda jihadi fi sabilillah. Kwa hiyo wewe unapewa yule kama nini, ni zawadi yako kwa kazi uliyofanya ya Allah tabaraka wa taala. Fa innahum, Allah akatia nuni tauqid, fa innahum, basi kwa hakika ghairu malumin, hamlaumiwi kwa wake zenu. Fanya utakavyo, ingia chumbani na mkeo, muonane mtakapo, mkae staili mtakayo, isipokuwa tu tukakatazwa usije ukenda tigo ukasema tumeambiwa tutakavyo. La, maana kuna wanaume wajanja, tumeambiwa tutakavyo. Namba 0 haijaruhusiwa, imeruhusiwa namba 1 tu. Mie sijui hiyo, nyie ndio mnajua kuliko mie, sengine watoto. Kwa hiyo utakavyo, katoa amri Mola aliyeumba mbingu na ardhi, sio mtume aliyeumba yeye mwenyewe. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, hawalaumiwi kwa mke na mume. Kahalalishiwa, katoa mahari, kenda kuposa. Kwa hiyo hawa uhalali amehalalishiwa Muislamu amuone mkewe atakapo. Fursa imetolewa. Uislamu huo. Kwa hiyo nje tena, mwanamke akitoka nje, faman ibtagha waraa dhalika, na yoyote mwenye kutafuta kinyume na hayo, faulaika humul adun. Mwanamke akitoka nje akivaa kibukta, mtoto wa kike akivaa nguo hazifahamiki, basi mwanamke huyo faulaika humul adun, huyo atakuwa amechupa mipaka ya Allah, na huyo anatafuta uadui na Allah. Afahamu vizuri hivyo. Mwanamke wa namna hiyo atatafuta uadui na Allah. Akifa hendi pumzika huyo, huyo hendi pumzika huyo, kuna adhabu maalum inamwijia juu yake. Ataingizwa ndani ya chombo siku ya Kiyama, ndani ya Jahannam, ndani ya chombo ataingizwa. Chombo hicho mfano wa nguo iliyokuwa ya moto, ataingizwa moto wa shaba, halafu ataambiwa fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni, hatutokuzidishieni chochote ndani ya moto huu illa adhaba, isipokuwa ni adhabu. Inna lilmuttaqina mafaza. Angalia aya zilivyokuja, isipokuwa yule atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadaiqa wa a'naba, atapata pepo na mabustani bustani, wakawaiba ataraba, na hao wake zao watakuwa na maharima moja, umri mmoja, siku ya Kiyama wote watakuwa vijana, mke na mume. Wakasan, na watapata vinywaji dihaqa vilivyokuwa vimejaa. Aya nyingine Allah anasema surati Dahr, anasemaje Allah? Wayutafu alaihim wildanun mukhalladuna idha raaitahum Hasabtahum lu'lu'an manthura wa yutafu alayhim wildanun mukhalladuna idha ra'aytahum hasabtahum lu'lu'an manthura wa yutafu alayhim, watazungurukiwa na wanawake waliokuwa na maharimu moja. Hawatokongweka wanawake hao wazuri wenye kupendeza, hawajenda saluni kama wanawake wa leo. Mwanamke wa leo anavaa mawigi, utamkuta mwanamme mtoto mdogo wa kike kavalishwa mawigi yanaburuta mpaka kwenye makalio yake. Wanawake wa sasa uzuri wao ni mawigi tu, mawigi tu na nyusi za bandia. Unamkuta mwanamke anapwesa, yani kama analia, analia kama anapwesa. Minyusi ya bandia imeonesha, imetokeza. Wanawake wa leo uzuri wao minyusi tu ya bandia na mirangi tu ya bandia. Kenda kutafuta madawa, kenda kutafuta kidonge, mwanamke apendeze kama mwanamke mweusi, kama Mmasai anakuwa kama Mchina, rangi manjano manjano. Kama Mmakonde anakuwa Mchina, kama rangi manjano manjano. Ule weusi wote anauondosha. Kumbe weusi una maana yake. Kumbe weusi Allah kaumba una maana yake. Hao wazungu wenyewe, nendeni bara kafanya research. Wanawake wengi hivi sasa hivi baadhi yao wana wanaume wa kizungu. Wanaume wa kizungu wanajifanya kwamba wao wanawapenda mno wanawake weusi. Vibanda vya chips ukenda mle Dar es Salaam humo, Unguja sijawaona. Unguja sijawaona. Unguja nikiwaona nikifanya research, si wa Unguja wenyewe automatic, la, ni wanawake wakuja. Lakini ukienda Dar es Salaam vibanda vya chips utamkuta tena mtoto wa kike kiuno kimenyanyuka hicho kama tairi la gari. Ana mwanamume wa kizungu anahisi raha mwenyewe burda, yes, awe kasoma tena form 6 yake hiyo, anaishia kuziniwa na mzungu. Yes, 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 yes. Anadoya chips, piga mimba. Sasa hivi vijana, watoto wengi wa kike wanazaa watoto wa kizungu. Wazungu wanataka watu weusi, watu weusi wanataka wekundu. Si balaa jamani hilo? Yaani wazungu wanataka watu weusi, lakini watu weusi wanataka uzungu. Wanakula vidonge vile, wanabadilisha, anajiona mwanamke mzuri, ngoja apate ajali, ngozi shakuwa laini, hashoneki. Mtoto wa kike hashoneki. Akipata ajali shekhe, unakuta wanawake wamepata ajali, uso kama uliotoa tindikali, mabaka mabaka, mapande mapande, mabaka mabaka, mapande mapande, kapata ajali, hospitali hajashoneka, kwa ngozi ile ilikuwa inavutana, ya juu na ya chini imefinyana. Kwa hiyo ime kama vile mtu alobana kapakari ule uso wake hivi, ule uzuri huo unakwenda zake. Alikuwa Mmakonde katafuta uzungu, alikuwa Mmakunduchi katafuta Uchina. Alikuwa mtu wa donge katafuta uzungu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye anavyotaka kwamba mwanamke aridhike na uzuri wake. Kinyume na hivyo, faman ibtagha waraa dhalika, mwenye kutafuta kinyume na hayo, faulaika humul adun, huyu atachupa mipaka ya Allah, atatafuta uadui na Allah. Mwanamke yoyote mwenye kwenda utupu, hana nguo ya kuvaa, atavaa nguo ya kubana, aoneshe makalio yake, aoneshe maziwa yake, aoneshe dhahara yake, aoneshe mpaka nywele zake, ananyoa nywele, anaweka za bandia. Huyu kaharibu umbile alilomuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa sawa na mtu amejenga nyumba yake, aje mtu umetia rangi kama msikiti huu, ukimwona mtu anapaka paka rangi, anapaka paka madubana dubana kwenye hivi kuzikutakuta hizi, wewe utamwachilia? Huwezi ukamwachilia. Sio leo wake zetu tumwachilia, watoto wetu tumewaachilia leo, wako wazi.
Watu wa kike, nani msimamizi? Mimi na wewe. Mashehe ndo wasimamizi wa watoto wa kike, wao wamechukua nafasi ya mitume. Mashehe mna dhima kubwa. Mapadri, padri atavaa suti vizuri, yemen, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kapiga suti, lakini ukimwangalia mkewe kakaa kwenye kiti, huku ndani unakuona kama atajitanua kidogo tu, unaona ndani kavaa chupi gani. Ye mwenyewe kapiga suti vizuri tu. Au waumini wale wanaoongoza pale, Bwana Yesu, wamevaa visuruali, wamevaa vimini. Kwani Bible hakuna aya zilizohifadhi? Muangalie Mariam, Mama Mariam. Wewe wenyewe sema mnapenda kuekti, mnamwekti Mama Mariam, mnamwekti Mama Mariam kavaa vipi? Ilo sanamu la Mama Mariam limeektiwa, Mama Mariam kavaa vipi? Tuache maandiko hamyataki Waislamu, maandiko hamyataki baadhi yenu. Wakristo ndo kabisa maandiko hawayataki. Lakini mchezo wa Yesu mnaoekti, Mariam kavaa vipi? Kimini, kavaa nguo ya kubana, maziwa yako nje, kahifadhi vizuri. Ndio maana Qur'ani ikaja ikamsimulia wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Quran Tahrim aya ya mwisho, Tahrim aya ya mwisho, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi maradhata azwajika wa kana Allaha ghafuran rahim. Hii ni aya ya mwanzo Tahrim. Aya ya mwisho wa Maryam ibnata Imran lati ahsanat farajaha. Maryam alihifadhi mwili wake vizuri. Maryam alikuwa ni mwanamke mwenye heshima zake, alikuwa anajihifadhi vizuri. Leo Wakristo wote takriban ya wote nguo anazovaa, isipokuwa wale kina mama wale masista wale. Siku moja niliwakuta masista nikawauliza mie, sista, habari yenu? Kama watatu wamefuatana, nzuri tu, salama salama tu, mambo vipi? Poa. Nkaambia sista, samahanini kidogo. Na ndio maneno kaka, mimi nashangaa nyinyi masista mnavaa vilemba, mnavaa nguo zenu vizuri, hamvai nguo za kubana, mnapiga vilemba vizuri vyeupe, magauni mnavaa vizuri. Biblia imeamrisha nyie tu mvae hivi, wafuasi wasivae. Wakanambiaje? Unajua tumekuelewa kaka, asante. Wow. Wakaenda zao. Jibu maana yake wameshindwa kunijibu kwa sababu wao wanavaa mavazi ya heshima, lakini wale wanaowaongoza wanaokwenda makanisani kavaa wigi, manywele wazi, tafrani tafrani. Kwa hiyo na mapadri na nyie mnajitia hamnazo, nyie masista mnajitia hamnazo, mashekhe mnajitia hamnazo, maustadhi mnajitia hamnazo. Watoto wetu wanakwenda vibaya. Hii ni dhima kwa Allah, na Mtume anasema hatoingia mwanamme kwenye moto, kwanza utaingia wewe motoni. Mwanamke hatoingia kwenye moto mpaka kwanza aingie mwanamme mwenyewe. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, Surati Maarij katika aya ya 9, ya 10, 11, 12, 13, Allah anasema yubassarunahum, Muhammad, yubassarunahum, tutawafanya tuwakutanishe hao uso kwa macho, mke na mume, mtoto na baba na mama. Yubassarunahum, tutawakutanisha siku ya Kiyama. Yawaddu lmujrimu, kama baba hakuweza kumchunga mtoto wake, Akavaa kwa stara, akavaa vizuri. Mume huyo hakumchunga mkewe, akavaa vizuri nguo za stara. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yawaddu lmujrimu, atatamani huyu baba huyu, ndo arrijalu qawwamuna ala nisa, huyu ndo msimamizi wa mwanamke. Anasema Allah atatamani huyu baba, yawaddu lmujrimu, atatamani baba kama alikuwa muovu juu ya watoto wake naye mwenyewe. Lau yaftadi, lau kama Allah atatoa amri siku ya leo, atatoa idhini siku ya leo, min adhabi, kutokana na huu moto jinsi unavyowaka, yaumiidhin, siku ya leo, bibanin, yuko tayari amtoe mkewe fidia katika moto wa Jahannam. Yani ya Rabbi, kama siku ya leo tatoa fidia, uko tayari mtu atoe fidia mkewe? Yaumiidhin, siku ya leo, bibanin, mtu wa mwanzo mtamtoa mke wangu awe fidia huku akhira, siku ya Kiyama, ndani ya moto wa Jahannam. Allah atamjibu nini yule mwanamme? Allah tabaraka wa taala atamjibu nini yule mwanamme? Atamwambia kalla, hivyo sivyo unavyofikiria wewe akili yako. Kalla, hivyo sivyo, kwamba wewe leo umepewa mke duniani umsimamie, umezaa watoto duniani uwasimamie, uwape hifadhi yenye kustahiki. Wewe leo uko tayari umtoe mkeo fidia? Yani Allah anamwambia mja wake, kalla, hivyo sivyo, innaha ladha, kwanza utaonja wewe huu moto, baadaye ndo ataingia mkeo, na yeye atafute jibu la kunijibu, kwa nini mtoto wa kike akacheza mpira akavalishwa bukta? Je, umezaliwa na nani? Baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Leo mtoto wa kike anavaa suruali, suruali ambayo nguo ya mpira. Mtoto wa kike kaumbika, mashallah, Allah kamjalia kamuumba, mashallah, kavaa nguo ya mpira yenye kuonesha tena, mfano kama huko mikoani mikoani, barabara huko yani ni fashion. Tena siku moja nikasema nikakuta mtoto wa kike, mie kwa taarifa yako hapa lazima nioneshe figo langu hapa. Figo, sio figo ile wanaita nioneshe sijui first sijui nini, kuna neno fulani wanatumilia hivi watu wanione kwa taarifa yako. Halafu utakuta mwanamke anajichezesha, kavaa nguo ya mpira, yuko mbele ya wanawake wenzake, halafu mwanamke anajichezesha, hebu niangalie, pa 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 pa, anatikisha yale matako yake. Tena wengine wataalamu wanatikisha mtu tako moja tu, anatikisha mtu. Hamjaona nyie kwenye wachezaji wa ngoma fulani hivi? Tanabe, kumbe ustazi na wewe unaangalia, wanatoa makusudi, na mie macho yangu hayana pazia, na mnataka muonekanike tupate kupiga dawa. Nsipoangalia nitajuaje? Nitapiga dawa vipi? Ndio siku moja niliingia ndani ya baa, nikapiga kapelo yangu ndani ya baa, nikaukaba na jeans, nikapiga na kubazi zangu, nikaingia ndani ya baa, nikapiga na kapelo, nikaivuta kapelo hivi. Na siku hiyo nilikuwa nasikia ngoma kidumbaki kimechaga kwenye baa, kelele za watu, kuna nini? Nikasema hata wacha leo nipige kapelo, nikapiga kapelo yangu, halafu nikaukaba mwanaume taratibu, nikaingia. Nilipofika humo ndani bwana, bwana we, mwanamke anacheza na chupi tu. Na Allah alivyomuumba basi yule mwanamke anajua mwenyewe Allah, na mie niloona. Wanaume jengine, yale mapambo yale ya ndani ya wake yale anovaa ile mikanda ile, Ilikuwa mikanda ya uhakika kaivaa. Wanaume wanasherehekea. Serikali nyie mna dhima kubwa kuandaa mabaa. Wewe rais, wewe waziri, wewe hiyo hela mnayokula, urais mliokuwa nao, mna dhima kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaletea watu na kama hiyo. Halafu mnatuambia vitangi, sijui kuna nani wale wanatwaje wale wanachukua watoto wadogo hawa, nani hawa? Kuna vitangi, kuna nini. Humu mna mitangi ya kweli kweli. Watawala mna dhima kubwa, na kuna mahakama maalum, mahakama ya vileo, mnatoa sheria. Sheria Allah kashaweka, innamal hamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ulevi wote ni haramu, kama serikali, kama ulevi wa kienyeji, ulevi wa papai, ulevi wa kizungu, yote ni haramu. Ndio maana pesa hazikutosheni nyie. Pesa hazina baraka hizo. Pesa zimechanganyika na chachumo lake na pombe. Yupo mtawala anotosheka na pesa? Yupo. Yupo kiongozi anotosheka na pesa? Yupo. Subutu. Ukenda Jumbi ana nyumba 5, ukenda Tunguu hazina baraka zile pesa. Tuonesheni viongozi wa mwanzo wa Zanzibar, wa mwanzo wa mwanzo walioongoza, wana nyumba ngapi ngapi? Tuonesheni. Hebu tuonesheni ngapi wanazo, ngapi ngapi? Kwa sababu pesa ilikuwa ya halali, pesa yao haina pombe. Zanzibar ilikuwa ni njema, atakaye na aje. Leo mijumba inajengwa, hawatosheki watu kwa kujenga, fedha haiwatoshi, pesa haina baraka. Anofanya kazi serikalini, fedha anoipata haimtoshi maskini, haimtoshi. Akishapata mshahara wake laki zake 5, wiki yake moja, kashalipa madeni zote. Na maisha yenyewe haya, unga wa sembe toka dunia iumbwe haijawahi, mwaka huu imetokezea. Toka dunia iumbwe sembe kilo 1200 halijafika. Mwaka 2022, 23, sembe kilo 1200. Nani anayekataa? 2200. Nani anayekataa? Pembe limeanza 500, likumbuka sio 300. Tanzania mchele haujawahi kufika kilo 3500, Tanzania haijafika. Lakini mwaka 2022 shilingi 3023 mpaka leo huu tunaamua mwaka mpya umepanda mchele 3500, haijawahi po kutokezea. Hatuambia kuna vita. Mchele unalimwa hapo Tabora, ndo kuna Tabora kuna vita. Mchele unalimwa hapo Arusha kuna vita. Tanga kuna vita, Lindi kuna vita, Mtwara kuna vita. Wakati wa uhai wa Magufuli, mbona ilikuwa mchele kwa gari pom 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 1200 na 500 na 300, unachagua. Magufuli sikuondoka juzi tu, au mnasemaje? Naona nyote mmetulia, dawa imefika eh? Fa maskhara na dawa we, lazima mtulie hapo kama moja, msikilize dawa. Magufuli wakati wake 1200, 1300, mwisho 1500 kwa vikeri po po po, jamani mchele. Nasema uongo? Nasema uongo? Kilichosababisha mchele wa Tanzania unalimwa, mama juzi kasemaje? Mama kasema nimefungua matawi ya siasa nikosolewe. Tunaukosoa. Maisha magumu mama, yamepanda sana. Tuambie sababu nini?
Gesi tunayo, mali nyingine tunazo. Usije katuambia sababu ya kujenga barabara ndo kuzidi, ndo bei imekuwa ghali juu vitu. Hatutaki hilo. Tunataka kwanza watu wale, majumba hayo kujenga mabarabara ya juu hayo, hiyo hiyo. Yani wewe nashangaza kweli, wewe mtu una mke, mkeo anaishi na njaa, watoto wanaishi na njaa, wewe unajenga, atakufahamu mke? Katika bahili mmoja duniani, mmoja wewe. Wewe unajenga, wake wanakaa na njaa, watoto wanaishi na njaa, wewe bahili namba moja, na bakhilun aduullah. Sasa ule ubahili wetu ule wa kuwapa wananchi, wa kuwafanyia heri wananchi, kuwapunguzia, ndo Allah sasa analeta balaa hilo. Viongozi kama nikwambieni, ndo balaa inakuja sasa hilo. Mama akasema akosolewe, maisha yamepanda sana Tanzania, pamoja na Unguja yetu. Na Unguja kama ndo sababu ya kuzungurusha ile mabati Unguja nzima, Kwerekwe mpaka imebomoka pale Kwerekwe, mabati hakijajengwa chochote, mabati yataanguka. Tunaangalia amani juzi, mabati mengine kama sababu kupanda vitu bei mabati, usitujengee, tunataka kula. Nyie mnasemaje? Allah famaskhara we, wanawake hawawezi kustahamili hawa, tunawaacha. Mheshimiwa, tunakwambia nenda masokoni kawaangalie wanawake wako vipi, wanashindwa kuishi na sisi wanaume, wanatuambia sisi tunawadhili maisha magumu. Kumbe kodi Zanzibar imepanda, Tanzania kodi imepanda. Ushahidi nao. Wafanyaji biashara fulani walikuja kansikitikia, ni wafanyie dua. Tufanyie dua ustaz, tunataka dua bwana. Kwa nini? Mambo magumu, mambo mazito, biashara, kodi zimepanda. Wanasikitika. Nikamwambia sasa kodi, shehe, kodi nataka dua, kodi. Kodi haitaki dua tu. Kodi mtoke nyie mwende kwa viongozi wenu mkawaambie tupunguzieni kodi. Basi ili wananchi na wafaidike. Lakini Unguja hii, Tanzania hiyo, ukiyazungumza haya unaonekana wewe adui. Hawa wanawake wanatukimbia sasa hawa. Sasa hivi hatuna wake, si hatuna ndoa, tuna ndoana. Au wanaume nasema uongo? Eh? Sasa hivi wanatukimbia wanawake hao, hatuna maisha. Sasa hivi shule, watoto mashuleni, maskulini lazima avae viatu vya buti. Sawa, ndio hivyo hivyo. Watoto mabuku 100 100, sijui 10 10, 20 20. Uyanunue. Hujanunua begi bado. Sijui kuna kampasi bado. Sijui kuna nini. Wanasema walimu hawataki mpaka fomu. Fomu za mwaka uliopita hawazitaki, wanataka mpya. Nyinyi walimu, pesa mnatufanyie? Pesa mnatufanyie? Mnatupangia sheria tu. Akaona nanyi kwa wananyi mna mishahara yenu hamjali, watu wa chini. Humu mna watu shekhe wanaishi kwa kuuza njugu karanga. Kama nikupeni habari. Humu kuna wanawake wameshindwa kuishi na waume. Wanauza karanga. Karanga hiyo anauza ili apate kodi. Hana uwezo maskini. Kaiacha ndoa, kaona atafute maisha yake mwenyewe. Mume haleti chakula kikakamilika. Mafedha ya skuli hayatoshi. Kwa hiyo wanawake wameamua bora waondoke majumbani kwa waume zao. Tunaona balaa sasa hilo. Tunaona matatizo sasa hayo yamejaa. Sasa hivi hatuna wake maskini, tumekaa tu sisi. Kila mwanamume ukimwangalia ana mvi, njoo angalie, vua kofia msikitini. Kila mwanamume unamwangalia ana mvi. Wanaume miaka 15, 10, 20, kwanza 20, hebu njoo waangalie walokwisha kuoa. Kila mwanamume ana mvi huyu, mwanamume ana mvi. Kuna kijana mmoja juzi nimemuona, we mbona una mvi? Uchumi wa buluu, labda uchumi mweusi.
Sheikh bana, unanienjoy unanicontrol. Sisi tumwambia uchumi wa buluu, uchumi wa buluu, uchumi wa mabati si wa buluu. Ndio tunaoyaona sie. Maisha kupanda tu. Ya, tukwambie ni ukweli bwana. Huu ndio ukweli. Najua watu watanuna, lakini ndio dawa, watafanya nini? Ili tuwaongoze akina mama, tukae nao vizuri akina mama, tuwalee vizuri watoto wa kike ili wastirike. Kinyume na hivyo, ukenda bara, watoto wadogo maskini ya Mungu utakuta wanajiuza, wazazi wao hali zao ngumu. Hapo ukenda Msasani, ukenda Mwananyamala, ukenda Mbagala, ukenda wapi, maskini wanawake wameacha ndoa zao kwa sababu ya maisha kuhangaika. Watoto wao wallahi alazim, thumma wallah, watoto wa kike wadogo mnawaona wanajiuza, wanasema jamani, maisha nyumbani nikiamka baba anakuambia hana pesa ya kwenda kununua chai asubuhi, ya kununua ugali mchana, ya kununua chakula jioni, baba hana, mtafanya nini? Mtoto mdogo anazini, mtoto mdogo miaka 18, 17 unamkuta kavaa kisuruali anajiuza. Wallahi thumma wallah, na Mungu anashuhudia, na nyinyi kama mnasema uongo, nyinyi watawala, atakuadhibuni Allah subhanahu wa ta'ala. Fanyeni uchunguzi. Ndoa zimekuwa zinaharibika kwa sababu wanaume wanashindwa kusimamia watoto wao, maskini ya Mungu. Kwenda sehemu moja pale Msasani, kuendea beach, wallahi ladhimu nililia, nilisikitika. Unamkuta mtoto mdogo anajiuza miaka 16, 14, mtoto wa kike anajiuza. Na bahati nzuri Allah kajalia nakai katika nyumba moja, ninaishi katika nyumba moja, nikatafuta chumba nikakaa kutokana na harakati zangu. Siwezi kulala guest mimi, kulala baa siwezi, nikatafuta chumba ninakaa. Umeona mokaa, maskini ya Mungu, mna watoto wadogo wallahi alazim wanajiuza. Siku moja nahamia, nikakuta mtoto mmoja wa kike anaumwa, yuko taabani, anagaragara chini, wazazi hawapo, wamekuwa harakatini mwao. Siku tatu mtoto wa kike anaumwa, ana umri wa miaka 16, anaumwa, anasikitika. Nafika pale anasikitika, anagaragara kidumbe. Nikamuona pale, nikauliza mtoto wa nani huyo? Ah, chumba hicho babake, chumba hicho hapo anakaa. Baba yake hayupo, kenda kutafuta maisha mpaka asubuhi. Baba akirudi anamwangalia tu mwanawe, mtoto wa kike. Mama anafanya kazi baa, kulipwa wake mwisho wa mwezi shilingi 60,000 baa medi, mama kazi yake anafanya. Maskini ya Mungu, mama hayupo, siku tatu anauza baa, anasubiri mshahara mwisho wa mwezi. Mtoto wa kike anagaragara, wallahi thumma wallahi. Ndio maana mimi nikizungumza nataka nyie munune hasa, mkasirike hasa, kwa sababu hali huku chini hamwijui, hali mbaya chini huku. Na ninasema hivi kwa sababu Mtume anasema wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mtu ni mchunga. Wal amirun, kiongozi wa nchi, ra'in, na vile vile ni mchunga, atakwenda kuulizwa wananchi wake. Mtoto wa kike kusema hawezi, kauli haitoki. Niko Dar es Salaam pale, mtoto hajala siku tatu, anauma muda wa siku tatu. Nikajiangalia mfukoni na shilingi 10,000. Nikamwambia inuka bi mdogo. Akainuka yule mtoto. Kuinuka akajipata chini, maana hata nguvu hana. Muda siku tatu hajala, anaumwa. Wallahi na bara, kama utaumwa, una jirani yako nyumba hii na hii, kama utaumwa kukusaidia shida. Unajua kwa nini? Yeye mwenyewe ana shida. Baba anamuona mwanawe, mama anamuona mwanawe, mimi jirani njitie kimbele mbele. Kwa sababu gani? Mimi nikachukua dhamana, nimekodi ndani ya nyumba chumba kimoja, nikaenda kuchukua bodaboda siku hiyo ndo nikapiga mshikaki. Sijawahi kupiga mshikaki na mwanamke. Mbele dereva, nyuma nimekaa mie, mbele yuko mwanamke. Siku hiyo wallahi nilipiga mshikaki. Nakwambia ni wazi kabisa. Kwa hospitali madokta pale wakaja private, walipokuja madokta pale, ustaz pale, Nikamwambia msaidieni binti wa kike huyu. Akapelekwa ndani kwa dokta, akachunguzwa bwana mpaka maabara kule, akaambiwa huyu ana homa ya malaria iko sijui ana wadudu sijui 20. Nikasema lo, hiyo balaa. Ana UTI, ndio maradhi makubwa hayo, UTI na homa kali. Anaambia UTI yake iko juu, maana huyu kijana kwanza, nilikuwa natoka Mtwara, kijiji cha mwisho cha Mtwara, kama unaelekea mbele huko Mangaka, unapita kwenye mpaka wa Tanzania na Msumbiji, panaitwa Mtambaswala, unapita unaacha mpaka wa Tanzania na Msumbiji, unakwenda mbele huko. Kijiji cha mwisho cha Mtwara kinaitwa Lumesule. Pana daraja pale limekata baina ya mkoa mwingine wa Mtwara na mkoa mwingine tena huko, nasi unakwenda wapi sijui kama Mbeya sijui na wapi. Pale mwisho panapo daraja nimefikia pale, nilikuwa natokea Lumesule. Diwani wa pale namfahamu, namjua kama pesa. Nilipiga dawa sana pale Lumesule. Ukiuliza pale kwamba jamani nye mnamfahamu Ustadhi Yunus mnamjua, nilipiga dawa sana pale. Pana msikiti fulani hivi, mpaka hutuba ya Ijumaa nilipewa kama siku 2 3 4 pale, nilikaa mwezi mzima, nilipiga dawa mpaka asubuhi, si asubuhi, si adhuhuri, si la asiri, nilikuwa napiga dawa mtawalia. Nimetoka hapo fedha ndo sina, pesa imeniishia, nauli yake nayo imezidi. Nauli ilikuwa shilingi 25,000, nimekwenda juzi nauli shilingi 40,000. Watawala ndo kuzidi kwa mafuta bei tu, bei hizi ndo kuzidi bei tu kwa sababu ya mafuta hizi, kutoka 25 mpaka 40,000. Nikatoka pale nikaenda kwa waziri mkuu kwao kule huko Nachingwea, nikaelekea Nachingwea, piga dawa. Nachingwea kuna kijiji kimoja kinaitwa inaitwaje, kwa waziri mkuu ndo kwao huko. Nikapiga dawa, nikapiga dawa, msikiti wa Jumaa hapa kwa kina waziri mkuu huko. Mzee, natembea na dawa tu, natembea na dawa tu. Wewe shehe, piga namba 4 kwenye hicho kiti, wamekalia watu wengi, kuna siku kitakutoka hicho. Wewe imamu, wewe kaa msikitini tu, umma unahitaji, umma unataka ufikishiwe dawa. Wewe kaa tu msikitini kwako, ule pesa za umma, pesa za Waislamu ule eh? Kuna maduka misikitini sasa hivi, umo misikitini watu wanarogana tu. Waislamu nyie mmegana misikitini tu kwa sababu ya fedha. Maimamu kwenda mikoani hamtaki, mmeganda tu. Ndio nkenda mkoa mmoja na uhifadhi, mama mmoja anaishi kindoa yeye na mwanawe aliyemzaa, kashazaa naye watoto hawa. Mama mzazi mtoto wake aliyemlea anaishi naye kindoa, kashazaa naye watoto hawa. Klipu ile mke wangu alikuwa nayo ile simu, baada ya kuja kuibiwa na washenzi hao walikuwa hawana kazi, ile klipu imepotea. Lakini ningekuonesheni mpaka maelezo alokuwa anaulizwa yule mama, alowaza kumpenda mwenzake nani kati ya mama na mtoto, nani anaweza kumpenda mwenzake? Mama anasema mie mume wangu alipokufa walikuwa wadogo wanangu hao wakaniachilia. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nina umri wa miaka 30 sijawahi tena kuolewa, nikawa ninalima na mwanangu, tumekuwa na mwanangu, nikaona na yeye hana mwanamme na mie sina mwanamme, hana mwanamke, mie sina mwanamme. Nikaona tumelima tushafanikisha, ng'ombe tunao, nikaona mimi ng'ombe wasende mbali, pabaki hapa hapa. Mimi mama ndo nkamzaini mtoto wangu, mali isende mbali, mimi itabidi niishi na mwanangu kama mke na mume. Washazaa watoto hawa wawili, mmoja mwanamke mmoja mwanamume.
Na yakuta mimi mikoani nikatembea. Nyie mashehe kaeni Dar es Salaam, jiji la lawama, nyie kuleni pesa za misikiti tu, kuleni pesa za maduka tu, lakini iko siku mtaondoka hapo. Walikaa maimamu wangapi hapo? Na nyinyi mtaondoka. Umma unaharibikiwa sasa. Baraka haipo hivi sasa. Ndio maana neema nyingi sasa hivi hazipo. Ndugu zanguni katika imani, tumepewa nafasi pekee na Mtume Muhammadin salama tuwasimamie akina mama. Mada yangu ya leo inazungumza, mmeielewa? Mada yangu ya leo mmeielewa? Mada yangu ya leo ni dhima ambayo tuliopewa na Allah juu ya wanawake, akatuachilia Mtume Muhammadin. Mtume akasema, ad-dunya hulwatun hidratun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa fa inna awwala fitnati min bani Israil kanat fi an-nisa. Mtume akasema wazi kwenye hadithi yake, ad-dunya hulwatun, dunia ni tamu yenye kivutio. Ukiona wanawake maskini ya Mungu, watoto wa kike wanapigwa maromans, wamo ndani ya ngoma, miziki bongo flava, sijui akina nani hao, akina Chicago, sijui akina Joma Sajawa, akina nani hao. Watoto wa kike wanacheza, wanapigwa maromans ndani ya mchezo, ya ndani ya ngoma, miziki imeshamiri hivi sasa hivi. Mtume anasema mwenye kupiga miziki, music, siku ya kiyama atatiwa chechea za moto, yani dhahabu. Ile dhahabu ile Allah ataitoa katika moto, na baada ya kuitoa katika moto atawaingizia watu ndani ya masikio yao, itawaunguza zile chechea za moto, dhahabu. Leo vijana wengi sisi tuwe star, waimbaji bora na nini, huku watoto wa kike maskini ya Mungu wanacheza viuno, utazame huko chumbani hatuchezewi. Au je, mnasemaje? Na msiseme ati unasema ukweli. Si wao wanatuonesha kwamba wanayaweza kukata viuno, kuviringa wanaweza. Hamwezi chochote. Ubilisi ndio mliokuwa mnao. Nyinyi mna ubilisi, lakini mambo hamuyawezi. Na kama kuna mtu anayaweza aseme mimi nayaweza, tumletee mume aoe, halafu huyu mume aseme yule mtoto anayaweza. Subutu. Ndio utaona kazi kama gogo hivi, katulia kama gogo hivi. Utayaweza wapi wewe? Huyo ni Iblis laanatullah, anakukwekea mambo sawa ili wewe uwe mchezaji, unakata mbuno pale kwenye ngoma pale. Watoto wa kike leo maskini, mpaka unaona Tanzania watoto wa kike hawa waimbaji hawa wanawachezesha na vichupi, vichupi, chupi. Zamani ukizungumza chupi unatukana, leo chupi ziko live, ndio maana nasema live na mie. Mie ukiniambia natukana kwangu mie sawa, ukiniambia poa kwangu mie poa, potelea bondeni. Sio unavyotaka? Angalia wewe ili upate kuona dunia ilivyo. Hulwatun, Mtume anasema dunia ni tamu. Ukiangalia watoto wa kike maskini wanacheza na chupi na sidiria tu, chupi na sidiria, watoto wa kike wanacheza ngoma maskini ya Mungu, huku watoto wa kiume na wao wanacheza, wanaonesha fensi zao, wanacheza maskini ya Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, huu umma bora. Allah anasema umma huu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukutuma Muhammad iwe rehma kwa walimwengu wote. Anasema Allah kwa mtume huyo Muhammadin, tumekutuma wanawake wawe na stara. Welo wako Muhammad utujie wanawake wasiwe na stara. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Utatujia wewe Muhammad juu ya ummati wako wanawake hawa, wewe utakuwa ni shahidi namba moja. Hatutamuingiza mwanamke motoni yoyote, si mwimbaji, si mke wa mtu, si mtoto wa mtu. Muhammad hatoingia motoni mtu yoyote, tutakuita wewe Muhammad. Tunakwenda umma huu Wanawake wa Kiislamu wanacheza na chupi na sidiria, au nyie hamuoni? Watoto wa Kiislamu wameka na foni zao mashikioni. Unamwita Ali, yuko hivi tu Ali. We Ali we. We Ali we, weye. Kama una jiwe utampiga jiwe. Nani bana, unaniharibia sistimu zangu bana. Nyimbo. Hulwatun, dunia Mtume anasema ni tamu. Ukiona wale wanawake wamevalishwa nguo sare kwenye ngoma, wanacheza kwenye ngoma, kabadilishwa hivi, kakumbatiwa mwanamke, na jana dume nalo ili vile vile nalo linamkumbatia mwanamke, ni mpenzi wake kwenye kuekti, kucheza ngoma. Hulwatun, dunia ni tamu. Hidratun, yenye kijani kibichi. Kwa nini kijani kibichi? Kila siku zikienda mbele dunia wanawake wanazidi kuiharibu, na sababu kuu ni sisi wanaume. Hatoingia mwanamke yoyote motoni karne hii, mtume hayupo, atawaita wote wanaume wa Kiislamu, mashehe na mashaihati, atawita mashehe, atawauliza, ndivyo hivyo nilivyokuachieni umma huu? Nyie mashehe mtajibu nini mbele ya Allah? Na mtume ndo yupo, ndo shahidi, na sisi tutakwenda kaa ushahidi siku ya Kiyama kwamba tumesema, na Allah anajua ndani ya nyoyo zetu. Kwa nini tunasema? Tunajiondoshea dhima kwa Allah. Mashekhe nambari moja, nyie mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah, nyie ndo maulama wenyewe. Mtume anasema warathatil anbiya, nyinyi ni warithi wa mitume. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi, wakiona wanaume adhabu yaumiidhin, ya siku hiyo, bibanin, umtoe mkeo, wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jamia, wa man, na chochote unachokijua wewe katika dunia hii, kama raisi kamiliki, waziri kamiliki, shekhe kamiliki, ustadhi kamiliki, wewe unaoniangalia mie ninasema kama umemiliki, waman fil ardi jamia, na kila kitu ulichokimiliki katika dunia hii, thumma, kisha yunji, uko tayari ukitoe fidia katika moto wa jahannam. Sababu nini? Eti mwanamke. Mtume anasema kama huwezi achilia mbali. Mama Aisha na Mama Hafsa Allah hakuwaachilia, akaambia asa rabbuhu in talaka kunna an yubdilahu azwajan khaira, wasa ntampa Muhammadi amri akuacheni nyote wanawake, tena min kunna muslimatin, ntampa amri aoe wanawake wengine muslimatin, waliokuwa Waislamu, mu'minatin, sio Waislamu tu, waumini. Kwani wanawake Waislamu si wamo tele? Wanawake Waislamu wamejaa tele, imejaa na jiki ya Kiislamu imejaa tele, bara imejaa tele, vya kufanya hawana. Kamkuta mama mmoja ana umri wa miaka 45, anaambia toka niole, toka nzaliwe sijaolewa, sijaonja ndoa. Na miaka 45 toka niolewe sijaonja, toka nzaliwe sijaonja ndoa. Itabidi nimpe pole tu. Nikamwambia pole mama, ndo mambo. Muislamu huyo. Nikazunguka nikazunguka nikajaribu kutafuta watu, naona hakuna anoingia kichwa kichwa. Mie mwenyewe nikaona kwa mie jinsi nilivyo nitapata shida hapa, maana kuna vitu ukivifanya we lazima navyo uangalie tu, uangalie, sio unaingia tu. Tumefanya research, mwanamke ana pesa yake, maskini ya Mungu, ana mashamba yake, ana gari yake, na basi sijaolewa na miaka 40 sasa hivi, lakini ukimwangalia ndiye ni Muislamu, lakini vipi toka kuishi kwako mpaka leo una tabia gani? Inawezekana na utajiri wako wewe mwanamke siye kakupa neema ya Allah utajiri, kakupa fedha, maana ana gari, ana mashamba, ana nyumba, Ina taizi, imetengenea, kilichomo ndani ya nyumba anajua yeye mwenyewe.